Rafiki yangu, umeamua kutaka ni rafiki yangu, mimi sikutoshi mbwe, sikutoshi. Eh? Nijibu sikutoshi. Ah, nakuua.
Ili chakula sijui tutakula saa ngapi? Yaani maisha ya hapa cha mchana usiku, cha usiku mchana, hata haieleweki.
Ah, vipi mwenzangu?
Kwani wewe si umemfuata mama?
Choka mie. Wewe uulizi uko nilipotoka?
Nikuulize nini wakati wewe umetoka hapa unamfuata mama ili akupeleke ukanunue mazaga?
Nimemkuta mama huko barabarani.
Barabarani yeye site, barabarani yeye trafiki.
Bora hata angekuwa hiyo trafiki.
Kumbe anafanyaje?
Atoa hela mfukoni ampa mwanaume.
Mwanaume?
Ambacho hujaelewa kitu gani sasa hapo nawe?
Mama huyu tunaishi naye au mama mwingine?
Mama huyu huyu tunaishi naye humu ndani. Wewe unadhani atakuwa nani mwingine?
Yaani sisi tudange tulete chakula humu ndani, ila yeye mama hela zake anazopata tasafu.
Ui, kwanza vipi huo mzigo yupo humu ndani?
Mzigo tunalo, ende wapi?
Mzigo utakuwa wewe. Malaya mkubwa yeye hapa mjini kila mwanaume amjua wewe.
Wewe tunafanya umalaya ili ule wewe humu ndani pamoja na mmeo, umeelewa eh?
Hiyo sio kazi yangu. Wewe usokuwa na haya kazi umalaya tu ndio uloendekeza hapa mjini.
Umalaya ndio tunakulisha wewe, unalijua hilo? Huyo
Zangu nadhani mnazijua.
Ndio kashakuwa wangu.
Nikiamua hakuna kuzuia.
ndio mwenyewe una ndoa Ningekuona unaekaeka ungebeba kiroba cha kilo 25 kichwani, ningekuona kweli unaekaeka.
Alafu naye kibonge maele, achana na mimi pumbavu kenge wa bro wewe. Upo upo tu sipe sipe. Yaani uolee unamaliza tu gari wewe. Bana viwa. We koma.
Baba taratibu.
We we.
Hakuna koma wala koma hapa.
Hivi habari za mama yake anazo na gawela kama sasa?
Sijui pia hata kama anazo.
Nataka niulize kwanza. Wewe wa kiume au wa kike? Maana una nywele kama Kibu Dennis Prosper, yule mchezaji wa zamani wa Simba.
Wewe mnyamaza bwana wewe. Unaekaeka gani mjini wewe?
Samahani, pole pole na
Sogea kwanza. Eka eka zangu nadhani mnazijua.
Ndio unachokiwaza wewe hicho.
Nikiamua la
Ah, twende mume wangu.
matoto, ngoja kwanza. Ni pokea mzigo kwanza wewe.
Ah, twende.
Mimi nifikiri unga, kumbe apokee viatu.
Hai, nyewe inaoma nini? Ulitaka nipokee nini?
Zawadi ni zawadi.
Nani?
Kama mnaweza pandeni juu muende mkazibe. Mbamu
Kalaleni huko.
Ndio tunaenda lala hivyo tuna ndoa zetu mjini.
matoto. Watu kwenda mbwa ni.
Ndio atakuwa na wewe. Nachokuomba nipeleke kwa Bibi Mdashi.
Hapo yenyewe pia imeisha.
Nataka nikamwangalie sio buzi langu bure.
Hivi binti yangu atakuwa ameenda wapi? Maana ni siku ya pili leo sijamtia machoni na hajarudi nyumbani. Na kila anayemuuliza anasema hajui chochote. Hapa bora niwaulize majirani kwanza, huenda naweza nikapata chochote.
Pita mtaani. Wenzako wote wanaogopa mtaa, wewe unapita tu. Unapita tu, unahisi Mr. Tungi ameumba kuchekesha watu. Sasa sikiza. Kwa kila mchana.
Sina mimi chingine.
Sasa hizi mama.
Salama baba, karibu.
Naomba kuuliza kidogo. Eti kati ya juzi jana hujawahi kumuona mwanangu?
Kwa kweli hapana. Na siku kama ngapi hivi karibuni sijamtia machoni mwangu. Samani baba, kwani kuna shida yoyote?
Shida ipo. Na karibu leo siku ya tatu nyumbani hajaonekana. Sawa. Na si kawaida yake.
Wewe mzee, mimi najua mali wapi alipo.
Wenino, vipi, shida nini?
Nimeibiwa kila kitu, kila kitu, kila kitu.
Jamani, ilikuwaje kwanza?
Umeibiwa na nani?
Simjui mimi, simjui muuni tu.
Yaani kila siku matukio, kila kukicha wanakupiga matukio.
Huyo mtu yupoje alikuibia?
Mfupi, ana minywele mikubwa mikubwa.
Huyo itakuwa Mr.
Kaniibia kila kitu mimi, simu yangu.
Tungi. Mwizi wa mtaa huu ni Mr. Tungi, sio mwingine. Pole. Kwa tunafanyaje ndugu wangu?
Kama ni Mr. Tungi, mimi napajua kijiweni kwao. Twendeni tukamwajibishe mara moja.
Wewe kijana, hivi unachoongea una uhakika nacho? Kwa umemwona mwanangu alipo au ni pombe pombe zako tu ulizoamkana nazo?
Mzee, mimi naye tuna masaa kuanzia lini? Kwanza mimi mtu wa Tanga, Mdigo, wewe Makonde. Sina matani na wewe mzee wangu. Mwanao nimemwona kweli kule hospitali ya Bakwata. Hapa kuna mgundo wa boda boda, hapa kuna hospitali ndio yupo humo ndani mtoto wako.
Kijana, yani ninachotaka uniambie kitu ambacho chenye uhakika. La sivyo mimi nakupeleka polisi ukatoa ushahidi kwa hili. Ili nijue mimi mwanangu yuko wapi.
Mzee, maswala ya polisi tena. Polisi tena wakazi gani? Mimi mwanao sijamuona, nilikuwa nakutania tu mzee wangu. Njaa tu zilikuwa zinanisumbua ngajikutana na losoka losoka ovyo. Kwa hiyo mimi hakuna ninachokijua mzee.
Kumbe ni ulevi uliokusumbua, ni uza mwema uliokuwa nao.
Sawa, kama uniamini.
Ila pengine huyu Chapombe anachokisema kinaweza kikawa cha kweli. Ngoja niende huko hospitali alikoisemea, naweza nikapata chochote.
Wania,
Niache. Nitakuitia mwizi Brown. Tena ukiniona unione kama kinyesi. Unipitie mbali, sawa baba?
hebu nisikize basi mpenzi wangu. Mbona tunafikia huko hadi kunitia mwizi tena? Hebu naomba unisikilize basi. Najua una hasira na mimi kwa ile tukio ambalo nilifanya juzi. Lakini ni ibilisi tu alinipitia mpenzi wangu.
Kwa hiyo ibilisi asipitie wote, akupitie wewe Brown ambaye hauna lolote, hauna chochote, si ndio?
Naomba unisikilize basi.
Ile tukio ambalo nilifanya juzi sio kama nilipenda, ila ni shoga yako tu aliniforce. Ila sio kama nampenda. Nino, sikia basi mpenzi wangu, huwezi amini. Sikufanyia chochote.
Naomba uniache mkono, ongea vitu bila kunishika.
Hebu naomba unisikilize basi. Kweli nakiri nimekosea. Ila naweza nikasema yule shoga yako mimi sikufanyia chochote. Yaani huwezi amini, mlivyo tu ingia pale mkatukuta. Yaani alikuwa ameingia tu ndani akavua nguo, lakini sikufanyia chochote. Ila nasema ukweli wa Mungu, miti kila kitu ni shahidi.
Samehe sana mpenzi wangu, nilishindwa kukulinda, nilikuacha dakika chache tu, lakini naomba na usiniache kama nilivyokuacha, kwa sababu bado nakupenda.
Are you crazy? Kwa unafikiri mimi kunidanganya, unaniona mimi kama mtoto? Hmm?
Naomba unielewe mpenzi wangu. Sawa, niadhibu utakavyo. Lakini unajua mimi kwako sikui.
Niache.
Naomba nikwambie kitu kimoja. Nakupenda sana. Bila wewe siwezi mimi. Na pengine naweza nikasema
Brown, una ulichokibakiza kwangu, tushamalizana. Sawa baba? Nafikiri tumeelewana, tumeshamalizana.
Nino, naomba tu nielewe mama yangu. Nipe adhabu yoyote ile ambayo unastahili kunipa, lakini sio adhabu ya kuwa mbali na mimi. Unajua kabisa bila wewe mimi siwezi. Na unachonifanyia hivyo sio kizuri Nino. Unajifanya mimi nijisikie mpweke. Mimi ningependa tu kusema kwamba yule shoga yako mimi sio kama nampenda. Ni shobo zake tu.
Just imagine ungekuwa mimi ndo wewe. Umenikuta pale namna ile. Jaribu kuvaa viatu vyangu. Ungenisamehe kiwepesi hivi? Nimekufumania mara ngapi babangu na nikakusamehe? Hivi tena babangu umetembea na rafiki yangu?
Ni hapana mpenzi wangu, ni ibilisi tu ananipitia. Lakini mimi nakupenda wewe tu peke yako mama. Sawa.
Unajua nakupenda ndio maana unanifanyia yote haya.
Mpenzi wangu, mimi kwako ni kama mtoto. Kwa ninapokosea inabidi tu nisamehe. Na kile kwa nimenikosea, naomba tu nisamehe aishi mpeka ila kikubwa nisamehe.
Fanya lakini kidogo. Nakupenda sana Brown.
Problem, problems, problems. Mamu, nini nimekupata mwanangu? Eh? Tatizo nini? Mamu, amka uniambie mwanangu. Eh? Amka uniambie mwanangu. Nijue tatizo ni nini? Na nani amefanya hivi? Dokta, hebu nieleze tatizo gani limekuta mwanangu?
Pole sana mtaalamu. Lakini binti yako alifika hapa toka jana usiku na tukaweza kumpatia huduma ya kwanza na mpaka sasa tumeona katika hali hiyo. Lakini pia bado tunasubiri muda mchache ili tuweze kuona kama atasimama au la.
Kipenzi. Eti kipenzi. We mama. Eh? Ndio mi mama. Mama. Yeah. Kipenzi.
Sitaki.
Baba. Unani?
Oh, dada.
Vibaya.
Sawa.
We sio baba, sio babangu.
Ndio poa pia.
Pendi. Uongo. Nakupenda.
Unataka nini? Acha niende nauli sasa hivi.
Sawa.
Sawa.
Tatizo. Problem.
Mr. Buba. Mr. Buba. Buba.
Ndio bosi.
Angalia kwenye simu yako kuna picha nimekutumia sasa hivi.
Nimeiona bosi. Nipo hapo kwa ajili ya kufuata maelekezo yako.
Nahitaji huyo kijana ndani ya masaa 24 awe ameshapatikana. Na wewe umemleta.
Limeisha hilo bosi. Nitafanya vile ambavyo umenielekeza.
Na kwa nini?
Alles los mit den Problems. Alles los mit den Problems. Alles los mit den Problems.